Haya, tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba hofu ya kuathirika na mafuriko kutokana na mvua ya El Nino inayotabiriwa imewalazimu Wakenya wengi kuhama makwao kutoka maeneo hatari kwa hofu ya mafuriko, wakieleza kwamba kutoka nyanda za juu ama maeneo salama wanafaa kuhamia ili waishi bila hofu. Mwanahabari wetu Lois Wangoi alitangamana na baadhi yao ambao walihama tayari makwao na kugundua kwamba taswira si ya kupendeza. Mtazamaji, ni msururu wetu wa makala ya Darubini ya El Nino. Tazama.
Kila msimu wa mvua mafuriko ni kasumba kwa baadhi ya maeneo ya nchi, mwaka nenda mwaka rudi. Mfano mzuri ni maeneo ya Budalangi, Busia na sehemu za maziwa kama vile Baringo, ambako maziwa ya Bogoria na Baringo hufurana kuvunja kingo. Utabiri wa hali ya hewa unasema kwamba mvua ya El Nino itaanza wakati wowote katika mwezi wa Oktoba. Wanahabari wa NTV walifika katika kaunti ya Baringo kutathmini hali ilivyo na mikakati inayowekwa kuwasitiri wakazi. Katika soko la Marigat tulikutana na Agnes Tepkeng, akaanza kwa kumbukumbu ya miaka ya nyuma.
1997 nilikuwa najua tu ni mvua imekuja na imekuja tu na njia mbaya. Lakini sikuwa najua maneno ya kusema kuna El Nino. Na kama kuna El Nino ya kama hiyo wakati itakuwa ni hatari sana, kwa sababu hata ng'ombe zilienda na maji, watu walienda na maji, manyumba zilienda na maji. Erosion kubwa ilifanyika, tukakuwa na landslide mingi sana. Ukakuta hata penye moto alikuwa wanaishi yote ilibomoka. Kwa kweli tulipoteza watu, si ati ni nini, tulipoteza watu, kulikuwa na maafa.
Siku chache kabla ya msimu wa mvua kuanza, Agnes anasema serikali kuu na ile ya kaunti hazijawahusisha katika mikakati ya kuandaa.
Wachukua another step, isiwe ni ile style ya kila siku, wakuwe ahead mbele kabla ya El Nino.
Kama mama mboga, nyanya ndizo bidhaa maarufu zaidi kibandani pake, ila vitunguu ndivyo ghali zaidi kutokana na uadimu wake sokoni, japo msimu wa mvua utaleta changamoto tofauti.
Hii bahari yote ikianza kujaa kama ya Lake Bogoria ikijaa ianze kukuja hivi, ile ianze ingine kujaa na ianze kukuja hivi, pale ya kukimbilia sasa itakuwa ni kuelekea upande huu, kwa sababu technology imekuwa juu. Kuwa tu na ndege ambayo itakuwa inazunguka. Bila ndege ambayo itaweza kuokoa watu kama vile ilikuwa tunasikia inaokoa wengine mahali pengine, kwa sababu si ilifanyika hivyo. Soko hii itakuwa imebebwa kama kawaida, inabebwa kwa kila siku inabebwa. So ya kwanza kabisa tutakuwa na soko, hatutakuwa na mahali ya kuuzia, na tuko na malon, tuko na mashailo, tuko na matable banking, kila kitu itakuwa imelala.
Kisha tukakutana na Anna Kiptala, ni mmoja wa watu wanaoishi katika kambi ya wakimbizi ya Kiwanja Ndege baada ya kuhama makwao kabla ya mvua kuanza. Katika miaka ya awali, kambi hii iliwapa makao waliolazimika kuhama kutokana na mafuriko kwenye maziwa ya Baringo na Bogoria.
Na maji ikikuja huwa inaathiri, inabeba vyombo, inabeba mamattress, watu wanahangaika. Kwa hivyo sisi kama watu wa huko chini tumeanza kustuka sana, sijui tutafanya nini. Watusaidie basi, hata kama tutakuja juu ama watutafutie mahali penye watatuweka hiyo El Nino ipite.
Jirani yake kambini ni Marilyn Asaya, mama ya watoto 10. Nyumba yake vilevile ilisombwa na ziwa Baringo mwaka jana. Anahisi kwamba hatari ni kubwa tena kufuatia kutabiriwa kwa mvua El Nino.
Naishi huko ng'ambo, tukakuja mpaka hapa, mafuriko ya maji ndio ilikuwa ametutoa huko, tukakuja kuishi hapa kwa muda mrefu. Sasa tunaona vile hii nini inakuja hii El Nino, tumepata fikira mingi sana, kwa sababu sasa tunaishi mahema na ni makaratasi.
Huku wakisubiri mwongozo kutoka kwa serikali, wameanza mikakati ya nyumbani ya kujistiri.
Tunaweka magarai nyumba kutega juu ya nini maji kwa juu, tunapanda yote kitanda. Ai, hata mzee anakuja ingia hii jikoni hakuna pahali. Sasa unaona tena nini na hii imebomoa, hata anakuja kusimama hapa.
Takriban familia 50 zinaishi katika kambi hii. Wengi wao ni waathiriwa wa mafuriko ya mwaka jana katika maziwa Baringo na Bogoria, lakini wanahofu kwamba El Nino itatonesha kidonda.
Kuna mvua kidogo ilinyesha juzi na ilikuja na upepo ikang'oa mahema yote. Ilibidi tushirikiane na hawa baada ya mvua kukatika, Tukarudisha tena hii mahema. Sasa hii mvua ilikuwa kidogo na saa hii ikirudi hiyo mwezi 3. Tunaona juzi hii mambo ya climate summit, sisi ndio tuliathirika sana, lakini hatujawahi sikia kama wameongelelea juu yetu.
Mto wa Perkerra ni miongoni mwa mito ambayo huwa inafurika na kuvuja viungo vyake katika kaunti hii ya Baringo kila mara ambapo kuna mvua kubwa. Wenyeji hutumia mto huu kwa matumizi yao nyumbani ambayo ni pamoja na kunywa, vilevile kwa mifugo wao na kazi zingine za ufugaji hapa Baringo. Sasa huku mvua kubwa ya El Nino ikiendelea kuongezeka hapa nchini, wenyeji na wakazi wa maeneo haya wana wasiwasi kwamba mto huu huenda ukafurika ukavunja viungo vyake na hivyo basi kupelekea mafuriko na hatari kwa wenyeji.
El Nino si mchezo, El Nino ni nyang'au. Tunasikianga hata sijui kuna kitu kingine inasomba, tuliona hata kwa TV vile inakuja ikibeba kila kitu inasonga ikienda ikienda ikienda.
Wenye wamebaki huko hawakuwa wamebaki wakiwa safe, ilikuwa ni kidogo tu maji ifikie hawa.
Mvua ya El Nino inayotabiriwa kuanza Oktoba inatazamiwa kuendelea hadi mwezi wa Januari mwaka kesho. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Baringo.
Makala ya Lois kuhusiana na El Nino, jamani, umesema watu watahadhari.
Tahadhari.